Mamshi akamtext. Aki sijaifanya sex na mtu mwingine.
Kai. Hujaifanya sex na yeye.
Kai, kai.
Babe, acha nikwambie.
Hadi umepezi na yeye.
Acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie. Unaona babe?
Mimi ndio unanicheza.
Mimi siwezi nikakucheza.
Tulia, tulia, tulia.
Ni Peter, Peter, ni Brayo, Brayo.
Mimi ndio unanicheza.
Brayo alikuwa anachat naye.
Brayo ujinga takataka gasi unanicheza mimi.
Ah, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia, tulia. Bro.
Kwani mimi unipendi?
Acha nikwambie, si nimekwambia sio mimi, sio mimi.
Unipendi?
Hii sio mimi exact.
Mbona basi huku delete hizo chat? Mbona huku delete? Mbona utakangi niguze simu yako?
Nilisahau. Unajua, si unajua ni venye si nikwambia napenda vitu za surprise.
Unapenda nini?
Napenda kukusurprise.
Unanisurprise ujinga.
Sikuwe hivyo babe, acha nikwambie.
Mimi usiniiteite babe, no, don't babe me.
Haya sawa.
Ghasia takataka. Mimi nakufanya kila kitu nakula. Kwani unakula best ya chali yako?
Sio mimi, sio mimi.
Nini sikupatiangi? Nini sikupatiangi?
Sio acha
Ni nani basi? Ni nani unafanyanga ujinga? Mimi sikupatiangi, mimi sikupatiangi.
Kai. Kai.
Niache ghasia takataka.
tulia, tulia, tulia nikwambie.
Mimi sikupatiangi.
Tulia nikwambie, tulia nikwambie, tulia.
Niache. Mimi sikupatiangi, hebu niache.
Tulia. Cheki. Acha nikwambie, acha nikwambie.
Ah, tulia.
Achana na mimi, achana na mimi, ghasia takataka.
Acheni vita, acheni vita, acheni vita.
Watu wangu, ni siku njema, tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kuona siku ya leo manzi. Na asanteni sana kwa kunisupport. Mmetupeleka, tunaelekea 2K subscribers, comments zenu manzi zinatupea moyo pia kuendelea. So leo tumekuja hapa, nimeita mgeni fulani hapa hivi ya kuongea naye moja mbili tatu. Tusikie kuhusu, okay, kuna wenye washamuona alikuwa kwa video fulani hapo hivyo na msanii. So ningependa ajiintroduce kwa wenye hawajamuona ama kwa wenye hamjui, and aseme jina na reason why, okay, ajui why tumemuita hapa, but ajitambulishe kwanza ndo tujue tutaendelea, tutaanzia wapi kwa kumsaidia manzi. Ni aje mrembo?
Poa sana.
Sasa ujitambulishe kwa hawa watu, kuna wenye hawakujui. Sasa ningependa tu ujitambulishe kwanza.
Mi kwenye wanijui naitwa Marian na hadi sijui nini nimeitiwa hapa, sijui nini inaendelea. Mi nimeambiwa tu nikuje.
Yeah, huwezi, okay, obvious huwezi jua why nimekuitia hapa. Reason why nimekuitia hapa, tuna vile mliachana na boyfriend wako. Si mlidate for how long?
1 month, 1 year, almost 2 months.
1 year 2 months. So hiyo ndege ipite. So 1 year 2 months and ukapata boy anakucheat, si ndio? So after vile mliachana na yeye, wewe ulienda wapi?
Mi niliamua tu kwenda home. Juu sasa sahii si unajua niko na stress hadi sitaki tena kudate na yeye. Sitaki mambo za kudate tena.
Hutaki mambo na kudate tena. So tuseme in case tujaribu kumuita, tujaribu tuwarudishe pamoja. Wewe unaonaje? Alafu tujaribu kumadvise kijana asirudie tena makosa. Utamsamehe kweli?
Hapana, mi siwezi msamehe. Mi nilisha move on na yeye. Simtaki tena.
Mtaki tena?
Sitaki kudate.
Yeah. Sasa unaamua tu ukae life ya single.
Nataka tu kukaa hivyo.
Sasa kitu iko reason why tumekuita hapa. Okay, niko na mwenye anafaa kuja aku advice vile unafaa kufanya. As in, saizi umesema hutaki mambo na kudate tena. Unataka kurudiana na boy wako. So kitu iko, tunataka tu tuku advice kidogo. Si mimi nitaku advice, kuna mwenye atakuja kuku advice. So nitamuita akuja kupea mbili tatu. Akuambie vile unafaa kukaa, usikuwe na hizo ma stress. Then tutajua after hapo vile tutafanya, tutakusaidia. Uko sawa na hiyo?
Niko sawa.
Sawa. So nataka nimuite nijue vile tutafanya, sawa? Haya. What? Yes. Bro. Unajua amekam? Amekam kwa hapo. Mmachapo hivyo juu. Saa kitu tutafanya, Manze enda pale kama mwenye anataka kusamehewa. Huyo demu tayari ashasema hata kusamehewa.
Bro bro nikata kubali.
Okay, tutajaribu vile tunaweza, lakini enda pale, unaona? Enda pale kama mwenye ananyenyekea.
Wallahi bro, nadai tu nisaidie wallahi, mimi napenda huyu dem, nadai tu nisaidie.
Unampenda. Sasa nataka uende pale kama mwenye ananyenyekea kabisa kabisa, yani ndio waweze kusamehewa. Usiende pale unaanza kumpeleka hivi hivi. Mwambie tu ukweli wako wote, sawa?
Sawa.
Sawa, asante.
Hai, umekuja na nani? Nani umeniletea?
Hapa huyu okay, ni yeye, ni yeye.
Umeleta nani huyu? Mimi sitaki story zake.
Ah, tulia tu kwanza, tulia tu kwanza.
Mbona umemleta?
Rudi tu kae tu chini.
Please, please, nisikize tu.
Mimi sitaki story zake. Mbona umemleta?
Hapana.
Nisikize tu wallahi please, dakika moja tu.
Tulia tu kwanza.
Nimekaa mtu ku apologize tu.
Mimi sitaki story zako. Sitaki story zako.
Tulia tu kwanza. Kaeni chini, kaeni chini, kaeni. Bro, kaa chini, kaa chini kwanza. Kaa chini, ni issue. Ni kitu kidogo tu tunafanya hapa. Kuna kitu tunataka, reason why nimemuita hapa, huyu ndo okay, nilikwambia ni advisor lakini si advisor. Omari hapa hivi Biko kwa jina lake la usanii
Mbona umemleta? Mimi sitaki story zake.
Okay, sikiza kwanza nikwambie vile kunaenda. Alinipigia simu, unaona? Alinipigia simu tangu ile siku mkaachana. Ako na ma stress mob yeye. Yaani anasema wewe ndiye alikuwa anakupenda, unaona? Ule demu mwenye alikuwa anakucheat naye alisema tu ni sijui si ati alikuwa anampenda. Ilitendeka tu. Sasa ndo mimi nikaamua badala saa bro aumie hapa nikuite na nisikwambie kwamba anakuja, nijaribu kuongea na wewe ndo nimlete pia yeye. Tuelewane hapa hapa, manze mrudiane. Unaona?
Mimi sitaki kudate naye. Sitaki story zake. Nilisha move on, sitaki kudate.
Tunataka tu tuambie tu ukweli. Sawa.
Mimi hadi ukweli yake sitaki.
Tuambie tu
Si alishaamua kunicheza, mimi simtaki.
tulie tu kwanza tusikize mambo story yake kwanza bro. Hebu kwanza jitambulishe kwanza kama kuna wenye hakujui manze.
Oh, kwenye anijui mimi ni Biko.
Wewe ni Biko.
Eh.
Na okay, tuliacha kwa last video ulikuwa umekosana na manzi yako juu ulipatikana kama una cheat.
Eh, hiyo ni kweli.
Ni kweli. Sawa bro, ulinipigia simu unataka mrudiane na manzi yako. Ni kweli, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Sasa kitu iko, mimi niko hapa kuwasaidia. Unajua mimi ndio nilifanya mka break up, but ni poa kwa relationship, mmetoka mbali 1 year 2 months si mchezo, unaona?
Si mchezo bro.
Sasa kitu iko, tunaomba niwarudishe pamoja. Mimi ningefurahi sana kuona mmerudi pamoja. Sije kaambiwa mimi ndio nimewavunja, unaona? Sasa kitu iko, mimi manze, ongea na manzi yako, try kuongea naye at least mrudiane. Sawa, akusamehe.
Sawa.
Sawa, unamwambiaje? Mwambie tu ukweli, mwambie tu ukweli wako man.
Wallahi, wallahi babe, unajua nini, najua umebonda. Najua hadi hutaki kuniona. Najua nilikosea, lakini jo wanasemanga no one is perfect. Hata mimi siko perfect. Na najua nilikosa, ndio maana nimekutafuta Rafa hapa kuja nisaidie, unaona? Mimi nilikuwa nakutambua na nilikuwa nakupenda. Na tangu niwache jo, life imekuwa unfair to me, unaona, kwa sababu mimi nakutaka na nakutambua. I only want my Marianne back, you know? Kwa sababu tumetoka far yenyewe, unajua ulinipata huko by that time hadi sikuwa mtu, ukanifanya nikakuwa mtu. Mimi nakutambua, unaona, kwa sababu umeshinda mademu wengi sana, unaelewa? Kwanza wewe ni mrembo, ya pili uko na roho safi, unaona, na bado figa pia imejipa. Na kila time nikiwa na wewe mimi husikia yenyewe niko fine, niko at the safe place na niko na mtu ule mwenye naweza mcount on senye niko na issues, unaona. Lakini sasa venye tangu ile siku jo tukosane, jo sijui hadi nikwambie aje yenyewe mimi nakupenda.
Mimi sikupendi, mimi sikutaki. Sikutaki na sikupendi. Mimi nilisha move on na wewe. Sikutaki.
Usikuwe hivyo. All this while, one year 2 months ni refu jo, unaona. Nimekubali nilifanya makosa and I'm not perfect, unaona, ni temptations, unaelewa.
Kama basi unanipenda, kama basi unanipenda, pigia Mamshi, ita Mamshi hapa mbele yangu, prove unanipenda mbele yake.
Sababu unaona kitu iko, si ati nakataa ama sitaki kumuita, Mamshi yuko karibu, unaelewa. Lakini naweza mdungia akuje.
Sitaki Nataka umuite mbele yangu uniambie kama unanipenda. Sitaki mambo za kupigana simu. Ukinicheza kaa si rafu kufanya nijue unanicheza. Nataka umuite ni prove kama unanipenda mbele yake.
Sasa bro, chenye anasema naona kama ina make sense, unaona? Kitu iko huyo Mamshi mwenye ulikuwa unamcheat naye. Huyu ningekuwa fresh kama either but hamwezi enda na yeye na huyo manzi kwa Mamshi juu kitu inaweza tendeka huko. Sawa? I think hapa ni the safe place. Si ndio? Sasa kitu iko ni huyo Mamshi usimpigie simu. Usimpigie simu, achana nayo. Nataka huyo Mamshi akam vile manzi yako amesema hapa hivi. Akam mwelewane, unaona? Tujue ukweli unapenda nani kati ya Mamshi na
So bro, unaona sasa nakataa kuita Mamshi ama ni venye naogopa ama nini. Unaona, for real saa hii Mamshi hayuko. Mamshi alienda matanga ameenda matanga ocha. Unaona? Na hata mimi nilikuwa nimeshafikiria hivyo nimtrace na huyo Mamshi nikuje niseme ukweli yangu, unaelewa? Niambie Mamshi mbele ya huyu dem ati mimi huyu dem ndio mimi nampenda na najua mistake imeshafanyika. Na sijui niseme aje, lakini babe mi hadi
Ni kweli ulikuwa unanicheza? Ni kweli ulikuwa unanicheza na Mamshi? After kila kitu yenye nimekufanyia alafu unanisaliti.
babe, unaona?
Tuambie tu ukweli wako.
Ndio ni ukweli, lakini ilikuwa the first time ku nini na huyo Mamshi, unaona? Hadi tuseme tu ni temptations bro. Ndio nilikosa, nilikucheat, ndio nilikucheat. Unaona? Lakini ujue hata kama nilikuwa nimecheat jo, tuseme sijui nikwambiaje, lakini mimi bado nakupenda. Na nilikuwa napenda tangu kitambo. Kwanza tangu tuachane babe, unajua mimi hadi ona hadi kwanza venye nimekonda, sijakuwa nikikula kwa sababu every time nakuwaza na kufikiria. I cannot focus. Siku hizi hadi kutunga mistari imenishinda. Kwa nini? Kwa sababu you are my only pillar. Mwenye nilikuwa najua jo, nikikuona kwanza nikifikiria hii sura yako kwanza, mistari zina flow tu peke yake. Sasa hadi siwezi tunga, hadi freestyle, hadi siwezi rap. Kila kitu nafanya na hadi haiko dope. Na hii yote jo, najua ni mimi nilikosa. Na hadi mimi bado inaniuma.
Mbona usiite Mamshi basi? Si umuite.
Babe, si ati nakataa kumuita, hayuko.
Hakuna cha yuko, mimi najua yako, we muite kwanza.
Bro, si unataka kusamehewa?
Nataka kusema.
Na wewe ndio umenipigia simu unataka kurudiana na manzi yako. Sasa mbona usimake hii kitu ikuwe easy ukuje na Mamshi hapa?
So unaona ndio nipate Mamshi hiyo labda sasa niongojaje atoke ocha ndio nikamnaye basi.
Na Mamshi anaweza unaongeaga na yeye.
Mamshi tangu ile siku tuache.
Unasema ukweli yako kwa unaongeanga na yeye.
Babe, sasa nikwambie hiyo kitu wewe kuacha, si niko na mtresi ndio nikuje nimlete kwako nimwambie mbele yako ati nakupenda.
Wewe mwenyewe alienda ushago ka uongeange na yeye. Ulikuwa unamtrace.
Mimi simtaki kwa maisha yangu, unaona? Ndio nikaambiwa hadi
Lakini ulikuwa unanicheza na yeye. Ulikuwa unanicheza?
haikuwa for long. Hadi ndio babe, acha nikwambie.
Ulikuwa unanicheza na Mamshi? Ulikuwa unanicheza after kila kitu nimekufanyia.
Tulia, tulia.
Ulikuwa unanicheza na Mamshi?
Ilikuwa
Mbona uko hivyo na kufanyanga kila kitu? Kuna kitu nishaikosa kukupatia?
najua nimekosa.
Mbona unifanyie hivyo basi?
Najua nimekosa, najua nimekosa.
Kuna kitu nishaikosa kukupea?
Cheki, acha nikwambie.
Ami sitaki stori zako.
Usipigane.
Kama huwezi muita mbele yangu, mimi na mimi nusu nitafuta. Na mimi ujue mimi si wako. Mimi sikutaki na sikupendi.
Okay, na
Bro, hapa tuko hapa kurudisha na manzi yako, sawa?
Achana na mimi.
Na ningependa tu mrudiane manzi.
najua bro.
Sitaki kukosana. Sawa?
Hadi mimi sitaki tukosane. Napenda huyu dem, unaelewa bro, nampenda.
Unampenda. Kama unampenda bro, then tuambie tu kweli, Mamshi ulianza naye lini? Ulimdate na huyu for one year, 2 months, ndio? Mamshi umeanza naye lini kwani?
Mamshi tuseme hadi hajafika 1 month.
Imefika 1 month. Uko na uhakika?
Niko na
Yenye akija hapa atasema hivyo.
yep, haijafika hadi 1 month.
Imefika 1 month.
Haijafika hadi 1 month. Mimi nilikuwa napenda huyu dem. Hadi Mamshi tuseme tu ni ma temptations bro, unajua jo.
Mimi sipoita Mamshi hakuna venye naweza msamea hadi kidogo, siwezi msamea.
Huwezi msamehe.
Siwezi.
So wewe haja yako ni gani? Tuambie haja yako ni gani?
Aite huyo demo hapa approve nani anapenda kati yangu na yeye. Hivyo.
Ah, tukaeni tu chini, kaeni tu chini, msini. Tunataka tu tuweke kitu ikuwe sawa. Tunataka tu tufanye kitu ikuwe sawa. So haja yako ni Mamshi akuwe hapa.
Akuje hapa.
So bro, unaweza pataje huyu Mamshi? Juu tutaki mambo kumpigia simu. Tunataka unamwendea, unakuja na yeye. Ni sawa? So wewe ndo unataka kusaidika. Na mimi niko hapa kukusaidia.
Nakufeel
Na manzi yako mimi niko naona ni mahasira ako nayo. So naona anaweza kukusamehe only two. Hata mimi siwezi kukubali. Mimi pia niliachiwa, mimi pia niliachiwa. Unaona? Mimi pia na feel chenye yeye pia na feel, unaona? Na feel chenye yeye na feel. So wewe kitu utafanya, leta Mamshi. Sawa? Leta Mamshi akuje hapa. Tunataka kujua kati ya huyu na Mamshi unapenda nani hawa wawili, unaona?
kweli.
Sasa tuambie tu ukweli wako. Juu umesema mmedate na Mamshi, hamjamaliza one month ama ndio mmemaliza one month?
Hadi haijaisha one month, one month haijaisha bado.
Haijaisha one month. Sasa ni bahati mzuri nimekushika kabla muendelee. Juu ungekuwa unamwestia huyu time.
Sasa tukumwestia time, unaona jo, venye nimesema naweza sema hadi million times ati huyu dem ndo mimi nilikuwa napenda. Maria najua mimi nakupenda na nakufeel, unaona? Penye nimekuweka hakuna msichana yote mwenye naweza nikaika hapa. Hakuna dem yote anaweza kukureplace. You are one in a million. Lakini nilimess up. Najua.
Sasa una admit ulikuwa unamcheat.
Yeah, nimeadmit nilikuwa na mcheat.
Ulikuwa unamcheat.
Yeah.
So lakini umewahi lala na huyo Mamshi, si ndio?
Mara moja.
Nimekwambia. Huyu. Mimi siwezi msamea.
Hapana. Sasa kitu okay, ameadmit hapa, unajua ni uzuri anasema ukweli. Ameamua kusema kumaanisha anakupenda wewe. Ashalala na Mamshi mara moja. Na kitu yenye iko, ukiona boy child
Sasa kawe ungekuja bado angeendeleanga kumcheat hizo siku zote.
angekucheat bado, hata mimi naona tu angeendelea kucheat. Lakini sasa kitu iko nilitokea na tukampata kama bado hata hiyo relationship yao haijakuwa mature, unaona? Sasa kitu tutafanya ni huyo Mamshi basi akuje tu solve hii mambo, tuone vile tutaiweka, unaona? Hatutaki, sitaki, unajua mimi napenda nitafurahia sana kuwaona kama mmerudiana. Unasikia? Nitafurahia sana manzi. Juu kama unasema huyu ndo manzi anafanya future yako inaenda kuwa sawa. Enyewe kuna mademu wenye ukikaa nao wanakusaidia pia. Unaona, wanakusaidia kwa mawazo. Wanakuambia babe, tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Ukiwa peke yako hutaweza. Maybe kama wewe ni msee wa kulewa ama msee wa mihadarati, pesa zote zenye unapata unapeleka tu huko. Lakini ukiwa na dem, unaona? Kuna dem kando yako mwenye anaelewa chenye inafaa kufanywa, atakuadvise, akwambie babe, hizi pesa tutumie hivi na hivi na hivi. Na mimi naona huyu umepata manzi mzuri. Unaona bro? Hapo ulikuwa una lose kitu mzuri.
Unasikia? Enyewe nimerealize,
Sasa umerealize after hii breakup.
ndio nimerealize. Unaona bro, mimi kitu naweza sema, wewe ni kama savior wangu, unaelewa? Wewe ndio kama the messiah kwangu cause enyewe tuseme sijui nilikuwa nimepossessiwa na mademons ama ni temptations. Lakini jo, mimi kitu naweza sema kwanza naweza nikakushukuru, shukran kwa kunitoa huko. Enyewe nilikuwa naelekea mahali pabaya. Lakini huyo Mamshi hadi sikuwa nampenda, hadi simtambui, hadi naweza muambie, unaelewa? The fact ni hayuko.
Ndio hivyo sasa hayuko. Unajua unasema hivi haya maneno, unasema hizi maneno zote juu Mamshi hayuko. Na akiwa hapa tutajua ukweli, unaona? Na mimi napenda mwenye anatuambia tu ukweli, ukweli wake wote ndio usaidie. Sitaki hapa hivi unasema haya maneno yote na kumbe ni ya uongo, unaona? Hiyo bado manzi yako atakubali. Italeta kesi nyingine tena.
Bro, na kila kitu yenye nakwambia saa hii. Sijui nifanye nini ndio ni prove. Unaona? Kwa sababu mimi jo siwezi taka kulose dem, unaelewa? Kwa sababu dem amenitoa mbali. Na naona nikiwa na bright future nikiwa na huyu dem. Unaona?
And that's why nimekutafuta ili unisaidie tu jo. Babe, mimi nakupenda. Unaelewa? Na hakuna dem nimewahi penda venye nimekupenda. Unaelewa? Na ndio maana nimekuja jo, naweza fanya kila kitu ndio nikuprovie. Ati sitambui Mamshi. For now najua yuko, lakini najua atakuja, si ati hiyo ushago ameenda 4G ama ni aje. Ata come through. Na aki come through the same things zenye nasema hapa saa hii ndio namwambia hapo hadi mbele ya udem namwambia simtambui, namwambia niko na mtu wangu mwenye namtambua, mwenye nampenda na roho yangu. Kusema ukweli mimi nakupenda na hadi acha nikwambie, unaona? Mimi hadi before Mamshi akuje, mimi nataka tu kujua tu kama umenisamea jo, kwa sababu jo ni wewe ndio mimi natambua.
Achana na mimi, usiwahi niguza na usiwahi niongelesha. Mimi sikupendi na sikutaki. Achana na mimi. Ulikuwa unacheza wachane na mimi, unasikia? Wewe Raf na wewe. Ndashika simu yako siku Mamshi atakuja. Kaa sivyo pia usiwahi nitafuta mbele yangu. Usiwahi nitafuta.
Sawa, nitakupigia.
Kama amekuja ndo unipigie na nimeenda. Sitaki story zenu.
Babe, usikuwe hivyo wala cheki.
Okay bro, imekuwa ngumu. So, Mamshi utakuja naye? Uko serious Mamshi utakuja naye?
Eh, niko serious, niko 100%. Mimi naweza fanya kila kitu ndio.
Sasa unaona manzi yako amekubali, mama yako huyo ashakubali tayari, ameshakubali kusamehe.
Na hadi mimi nimeona, lakini jo bro, mimi nadai tu niokolee jo. Siwezi afford kulose dem, mimi nampenda, unaona? Mimi nampenda.
Sawa, kama unampenda, kama ni kweli unampenda, utakuwa na Mamshi hapa.
Sasa haina mambo. Mimi namtrust.
Mamshi akuja. Unajua hii hapo ndo utajiangusha. Kama Mamshi atasema ita depend. Unaona? Kama utasamehewa ama utasamehewa. Chenye nimesema hapa yote tunataka iendane hivi na ya Mamshi, sawa?
Kweli.
Ndio usamehewe. So wewe make sure tafuta Mamshi, mpigie simu akuje, sawa? Sasa haina mambo, wewe tutabonga basi.
Sasa haina.
Mtu wangu. I think imeenda successful kidogo tu, tuko nusu bado. So tuna try tuone kama Mamshi atakuja. Akikuja ni sawa. Kuja tutajaribu, tutapigia manzi, tulete juu manzi ana demand Mamshi akuje, unaona? Na akikuja tu hivi tutawashow vile kumeenda. Boy Child anapenda demu wake na angependa warudiane. Na mimi pia ningependa warudiane juu mimi singependa kuwekewa lawama ati nimewakosanisha, unaona? So manze, asanteni kwa kuwatch hii video. Make sure umewatch hii video for yote. Umelike, umecomment na nitashukuru manze. Na asanteni sana kwa wenye wamesubscribe na wenye hawajasubscribe, tafadhalini make sure umesubscribe and turn on the notification bell. Asanteni manze.